Katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri.
Mwanamke huyu alikuwa na jina la siri.
Babeli mkuu.
Ati nini?
Babeli mkuu, mama wa makahaba.
Kwa hivyo huyu ndio mama wa
Wa makahaba.
Mama wa makaha Anaitwa Babeli, Babeli mkuu.
Wa makahaba.
Babeli. Babeli ya kwanza ilianza na mfalme aliyeitwa Nimrod. Alikuwa ni mwindaji na akawa mwindaji hodari. Soma hiyo andiko.
Mji,
Wakasema na tujijengee mji na mnara,
na mnara, na kilele chake kifike mbinguni.
Haya, nataka uende kwenye point sasa. Walipojenga mnara, nasema alikuwa mwenye kuwinda hodari. Mfalme Nimrod alikuwa ni mwindaji hodari. Angalia, hebu soma 10 verse 8 Genesis.
Inasema hivi, Kushi akamzaa Nimrodi,
Sikiliza. Kushi akamzaa Nimrod.
Akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Nimrod akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Na alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Sasa huyu jamaa akawa hodari, alienziwa sana katika uwindaji wake, alikuwa ni mtu mashuhuru, mtu shujaa kwa kuwinda wanyama. Sasa tunapofika verse 11 tunaona aliweza kushawishi watu watengeleze, maana alikuwa ni hodari shujaa, watengeleze mnara, watengeleze mji. Walipotengeleza mji, nakumbuka dunia ilikuwa na lugha moja, watu walikuwa wanaongea lugha moja, lakini mtu ambaye alisababisha ndimi zikagawanyika, lugha zikawa nyingi, ni huyu jamaa anaitwa Nimrod. Maana alipojenga mnara, wakajenga mnara, mnara wao walisema ifike hata mbinguni, tawa. Walitaka kumfikia Mungu, wajenge ende mpaka mbinguni. Angalia, Mungu akasema hala, hawa wanadamu wakikosa kuzuiwa wataweza kufika na ajenda yao itatimia. Mungu akasema na tushuke tuwachafulie usemi wao na lugha yao. Mungu akashuka akawachafulia usemi wao, akawachafulia lugha yao, wakakosa kuelewana. Angalia, Mungu aliposhuka wakakuwa confused. Mungu akagawanyisha watu hawa wasielewane. Yule ambaye alikuwa anaitisha tofali anapelekewa spade, yule aliyeitishwa simiti anapelekewa maji, maana wamekanganyikiwa. Maana kulikuwa na Mmeru, kukawa na Mkalidayo, kukawa na Wazungu, lugha zikaanzia hapo. Kwa hivyo kazi yao haikukamilika, ajenda yao ya kujenga mnara haikufaulu, maana Mungu aliwachafulia usemi wao. Angalia, na hiyo ndio inaitwa Babeli ya kwanza ya mfalme Nimrod. Mfalme Nimrod, Babeli ya kwanza. Babeli ya pili ni Babeli ya mfalme Nebukadneza. Sasa kabla tujafika Babeli ya pili, ningependa nizungumzie Babeli hii ya kwanza na madhara yake na mafundisho yake ya uongo ambayo yanaenziwa mpaka kipindi hiki cha leo. Sikiliza. Huyo baadaye alikuja akafa. Alipokufa alikuwa na mwanamke ambaye anaitwa Semiramis. Alikuwa ameoa mwanamke na watu walikuwa na enzi mfalme huyu Nimrod. Walipomuenzi, mkewe akabaki mjane baada ya mumewe kufa. Siku moja mkewe akaonekana ana mimba, akazaa mtoto. Lakini kabla ya kuzaa watu walishangaa, wewe Semiramis, mume wako alikufa, ulitoa wapi mimba? Ulipata wapi mimba? Umefanya washarati, umeuzini. Lakini akasema hapana, hakukubali ya kwamba amezini. Akasema hamjui ya kwamba mume wangu alikuwa ni shujaa? Hamjui ya kwamba Nimrod alikuwa ni mfalme wenu na alikuwa ni miungu, hakukuwa mwanadamu wa kawaida. Kwa hivyo alipokufa alirudi kwa Mungu, aliingia kwa jua alipokufa. Akawadanganya, akawaambia Nimrod mzee wake ako kwa jua, anaishi kwa jua. Kwa hivyo akawaambia miale ya jua ilinimulika nami nikapata mtoto, nami nikapata mtoto. Akawadanganya na watu wakaamini hivyo. Angalia, na kuanzia hapo watu wakaanza kuabudu jua, sun worship, maana waliamini ya kwamba Nimrod alienda kule, Nimrod yako kule na ameweza kufanya miujiza, amemkumbuka familia yake, akapatia mke wake mimba. Mtoto aliyezaliwa Aliitwa Tamuzi. Ezekieli, ingekuwa umefika huko msomaji. Angalia Ezekieli 8 mstari wake nafikiri ni wa 14 ama 12. Angalia. Baadaye huyo mtoto alikuja kafa, maana alitaka kuwa mwindaji kama baba yake. Maana katika culture ya Wayahudi ama watu wa zamani, kama baba yako alikuwa ni king, mtoto lazima naye hawe king. Walikuwa wanaridhisha hivyo hivyo. Kwa hivyo hawa, kama baba yako alikuwa ni mfua shaba, mfua shaba kwenye familia yako, wale watakaozaliwa baadaye hata kama watazeeka wataendeleza hizo kazi. Angalia. Kwa hivyo kwenye hii ukoo wakasema basi huyu si ni mtoto wa Nimrod, amezaliwa na baba yake alienda kwa jua. Wakaanza kumfundisha uwindaji, akaanza kuwinda. Lakini siku moja akiwindwa aliweza kuuawa, akauawa na mnyama na akakufa. Alikufa akiwa bado ni kijana mdogo, Tamuzi. Wanawake wakawa wanamulilia, wakawa wanamulilia. Na mtoto huyo alizaliwa tarehe 25 Disemba. Mtoto huyu, angalia, soma hiyo andiko sasa, tupige hatua. Tuko katika Babeli ya kwanza, kabla tufike Babeli ya mwisho tuone hali yake vipi. Soma
8:14 Ezekieli inasema, ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia.
na iseme, Ezekieli anaonyeshwa mambo yanayoendelea ulimwenguni ndani ya hekalu.
Katika nyumba ya Bwana.
Soma.
Ulioelekea upande wa kaskazini.
Alafu na tazama,
na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Wanawake wakawa wameketi wakimlilia Tamuzi, maana amekufa, mtoto wa Nimrod ambaye alifaa kuwa hodari, shujaa kama baba yake, amekufa. Kwa hivyo wakawa wanamkumbuka mtoto huyu Nimrod, na hapo ndio ibada ya kusherekea Disemba ilianzia hapa. Siku ya tarehe 25 Disemba ilianzia hapa. Wote ambao wanakula Christmas Disemba tarehe 25 wanasherekea siku ya mtoto huyu anayeitwa Tamuzi, mtoto ambaye alidaiwa kuwa ni wa Nimrod. Angalia, angalia siku hiyo ilipokuwa inafika. Hebu nisaidie Yeremia. Yeremia ni Yeremia, Ezekiel ama ni Ezekieli? Yeremia nafikiri ni 8:16. Hebu angalia. Siku hiyo inapofika, wamama walikuwa wanaokota kuni, watoto wanaokota kuni, wamama wanakanda unga, baba zao wanawasha moto. Sikiliza, walikuwa wanamfanyizia malikia, malikia, maana alizaa mtoto ambaye ni wa kifalme katika utawala wa mfalme Nimrod. Sikiliza, kwa hivyo alikuwa malikia. Kwa hivyo wanapokumbuka mtoto huyu siku yake ya kuzaliwa, pia wanakumbuka mama yake. Somo ya andiko
7:16 Yeremia inasema, basi wewe usiwaombee watu hawa.
na iseme, Lakini Mungu alipoona watu hawa walipokuwa wanaendelea na sherehe za malikia huyu ambaye walikiri ni malikia wa mbinguni Semiramis, pamoja na kumlilia, wanafanya makumbusho ya maombolezo ya Tamuzi tarehe 25 Desemba. Mungu akaambia Yeremia, usiombee hao watu wenye wanafanya hizo vitu. Soma.
Wala usiwapazie sauti yako,
wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua,
wala kuwaombea dua, wala kunisihi kwa ajili yao.
Soma.
Kwa maana sitakusikiliza. Je, huoni wanavyotenda katika miji ya Yuda,
Je, hauoni vile wanavyotenda katika miji ya Yuda
na katika njia kuu za Yerusalemu?
Na katika njia kuu za Yerusalemu?
Watoto huokota kuni,
watoto wanaokota kuni,
na baba zao huwasha moto,
baba zao wanawasha moto,
na wanawake hukanda unga,
wanawake wanakanda unga wa chapo. Sikiliza, walikuwa na enzi. Inamalizia ikisema wakimtumikia ama wakimtolea
ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni.
Wanasema malkia wa mbinguni, malkia wa mbinguni. Sikiliza, angalia, wakawa wanamtolea malkia waliyekiri ni malkia wa mbinguni. Siku hiyo katika historia tangu Tamuzi ya kufe walikuwa wanasherekea, na inapofika tarehe 25 Disemba walikuwa wanafanya ukumbusho. Enda sasa kitabu cha Yeremia, nafikiri ni 55 mstari wake ni wa 20 na ngapi? 31. Angalia 51. Angalia mfalme aliyekuwa kipindi kile, kwa sababu ni desturi za hawa watu kuheshimu siku ya mfalme ya mtoto wa Nimrodi aliyezaliwa, kuna kitu aliweza kufanya. Soma hiyo andiko.
Yeremia 52:31 inasema, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Na iseme, hata ikawa mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 Soma.
Disemba, siku ya 25 ya mwezi,
Siku ya 25 ya nini?
Ya mwezi, na mbili, na tano, 25 Disemba.
Mwezi wa 10 siku ya tarehe 20 Huyo mfalme alifanya nini? Maana hiyo siku ilikuwa ni special kwao. Inapofika huyo mfalme alifanya nini? Soma.
Evimerodaki mfalme wa Babeli Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
alifanya nini? Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
akamuinua kichwa chake Yoakimu
akamuinua kichwa chake Yoakimu
mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Kwa hivyo alisema siku hii ni special, akamuinua mfalme aliyekuwa amefungwa gerezani. Siku hiyo ikawa special kwa yule mfalme, akatolewa gerezani. Alafu
akasema naye maneno mazuri.
Ati akasema nini?
Maneno mazuri.
Na leo inapofika hiyo siku watu wanaambiana maneno Maneno We wish you a Merry Christmas.
Happy Christmas. mazuri.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Wanaambiana maneno Hata ukipatana na mtu ambaye ni muuaji anasema Merry Christmas, ndio?
mazuri.
Maneno mazuri, Merry Christmas. Merry Christmas. Wakaambiana maneno mazuri. Soma.
Akaweka kiti chake juu ya viti vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli.
alafu Soma.
Naye akabadili mavazi yake ya gerezani.
Akambadilishia mavazi ya gereza Ndio naona leo siku hiyo inapofika mtu anavaa mavazi Si ndio?
Ya gerezani. mapya, Anabadilisha.
Anakuwa na nguo yake ya Christmas, nguo yangu ya Christmas. Hizo vitu zilikuwa zinafanyika kabla Kristo hajazaliwa. Angalia tarehe ya kusherekea December 25. Endelea.
Akala chakula mbele yake.
Akala chakula mbele ya mfalme. Angalia, siku hiyo ndio watu wanakula chapo, wanakula nyama, wanakula vyakula vingi. Siku hiyo akienda kwa jirani anakula hii, anakula kwanza watoto wanafura tumbo siku hizo. Angalia, sikiliza, kwa kukula tu, maana chakula ni tele, lakini hawajui ya kwamba wanasherekea huyu mtoto anayeitwa Tamuzi. Hawasherekei Kristo, hapana, ni huyu mtoto wa mfalme Nimrod. Sherehe hiyo ilikuweko kabla Kristo hajazaliwa. Angalia, siku ya Kristo kama ingejulikana angeuawa. Mathayo 2 mstari wake ni wa kwanza. Walikuwa wanafikiria Krismasi ni siku ya Yesu alizaliwa. Hapana, hakuna andiko linakubaliana na hayo madai. Maandiko yanakubaliana na madai ya mtoto huyu Tamuzi kuzaliwa tarehe 25 Disemba. Angalia, lakini Yesu hakuna evidence. Sikiliza, ndio naona Yesu alipozaliwa, soma andiko.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode,
Na alizaliwa chini ya mfalme Herode.
Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu,
Tazama, mamajusi walifika Yerusalemu wakisema nini?
wakisema, Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki,
Maana tumeona nyota yake mashariki. Alafu
nasi tumekuja kumsujudia.
Alafu
Basi mfalme Herode
mfalme aliposikia hizo habari,
aliposikia hayo, alifadhaika.
Alifadhaika, maana halidhani mfalme amezaliwa kuja kumuondoa mamlakani. Maana alisikia mamajusi wanamuita mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Mfalme akafadhaika akasema, je, ni nani huyu anakuja kuniondoa kwenye mamlaka? Akamaliza akasema aje, soma.
Alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye.
Alafu
akakusanya wakuu wa makuhani wote,
akaita baraza, viongozi wa makanisa, wakuu wa makuhani waliokuwa wanafanya ibada hekaluni, wakuu wa makuhani akawaita. Alafu na waandishi, watu ambao walikuwa ni waandishi katika kunakili historia na matukio za karne na karne, akawaita.
na waandishi wa watu,
Alafu
akatafuta habari kwao,
akaanza kufanya investigation, kutafuta habari, atafute hakika, je, huyu mfalme anazaliwa wapi na ni nani haswa na anakuja kufanya nini? Soma.
Kristu azaliwa wapi?
Akawauliza, Kristo anazaliwa wapi?
Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi,
Nao wakamwambia wakamwambia anazaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi. Soma.
Kwa maana ndiyo ilivyoandikwa na nabii,
Maana hivyo ndivyo ilivyoandikwa Na nabii.
na nabii.
Angalia, basi akawatuma akawaambia, nendeni, nendeni Nendeni mkamuone huyo mtoto nyinyi mamajusi, alafu mniletee habari. Kwa hivyo Kristo anapozaliwa, viongozi wa madhehebu kipindi chake hawakujua kama amezaliwa. Ni watu kutoka katika nchi ya Uarabuni, nchi ya mashariki, wanaitwa mamajusi. Angalia, walikuwa wamesoma katika historia ya kwamba Kristo atakapozaliwa nyota itang'aa. Mamajusi walipokuwa katika nchi yao wakaona nyota imeng'aa katika Yerusalemu, wakaanza kupiga miguu yao kutoka kule, wakatembea mpaka Yerusalemu. Walipofika Yerusalemu wakaanza kuuliza habari, Yesu amezaliwa wapi? Anapata wenyeji wa Yerusalemu hawajui, mfalme hajui, wakuu wa madhehebu hawajui. Lakini mfalme alikasirika, maana alijua huyo mfalme ambaye ni mfalme wa Wayahudi atakuja amuondoe mamlakani. Ukisoma verse 18, alikuwa na njama, alipowatuma akawatuma waende ili aweze kumwangamiza. So usome hapo.
Inasema hivi, sauti ilisikiwa Rama.
Hebu anzia verse 16 kwanza.
Inasema hivi, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale wa mamajusi.
Ndipo Herode Lakini wale mamajusi walipoenda wakamuona mtoto. Tazama, mfalme Herode alikuwa amewaambia mrejeshe ripoti kwangu nijue huyo mtoto amezaliwa wapi. Lakini mamajusi hao walipoenda kuona mtoto, malaika aliwaambia msirudi kwa mfalme Herode, maana mfalme Herode anataka kuua mtoto. Hebu anzia verse 14 ama verse 15. Sikiliza watu wapate habari. Angalia, soma.
Inasema hivi, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu.
Nini? Alafu
Ndipo Herode alipoona ya kuwa
Herode alingojea kupata information, lakini
ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi,
yani amechezwa na wale mamajusi, maana wakumrudishia habari, amedhihakiwa. Maana walionywa, Mariam akaonywa ya kwamba aondoe mtoto katika nchi ya Yerusalemu wakimbilie Misri, pamoja na mamajusi nao wakaonywa. Usiku huo wakarudi katika njia nyingine. Soma.
Alighadhibika sana,
Mfalme akaghadhabika sana,
akatuma watu akawaua watoto wote wanaume,
akaua wanaume wote waliozaliwa kipindi kile, kuanzia miaka ngapi? Soma.
Waliokuwa wako huko Bethlehemu,
Waliokuwa wamezaliwa Bethlehemu kipindi kile,
na viungani mwake mote,
na viungani mwake mote,
tangu wenye miaka 2 na waliopungua.
Mfalme akatoa hoda, sijapata habari huyo mfalme amezaliwa wapi. Kwa hivyo watoto kuanzia miaka 2 wanauawa. Sikiliza, watoto wakauawa, watoto wakauawa kuanzia miaka 2 kurudi chini, watoto wakauawa. Endelea, soma.
Inaendelea kusema hivi, ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake,
ya kwamba sauti ilisikiwa Rama, ya kwamba Raheli akililia watoto wake. Raheli anasimamia wamama wa kizazi cha Yesu kuzaliwa, wamama walio watoto wao waliouawa. Mfalme aliua watoto hao wa mama hao akitaka kumuua Yesu, lakini hawakujua ya kwamba Mungu tayari alikuwa amemhifadhi Yesu. Mama yake amekimbia na yeye katika nchi ya Misri. Wamama wakalia. Angalia, sauti ya Raheli ikasikika Yerusalemu, inayowakilisha sauti ya wamama, watoto wao miaka 2 kurudi chini wameuawa na mfalme. Na katika Biblia siku zote Mungu atakapoleta mtu wake ambaye ataokoa watu kuwaonyesha nuru, lazima kuwe na persecution. Angalia, hata wakati wa Musa alipokuwa anazaliwa, mamaye aliweza kumficha na akamtupa baharini, maana mission ilikuwa inaendelea ya mfalme Farao kuua watoto wote pia miaka 2 kurudi chini, maana alisikia habari za mfalme za Musa ambaye atazaliwa hawakomboe wana wa Israeli. Mfalme Farao akasema haiwezekani huyo mtoto akuje aokoe hawa wana wa Israeli. Hawa Waisraeli ni mateka wangu siku zote. Akasema hiyo haitawezekana. Akatoa hoda, watoto wakaanza kuuawa. Sikiliza, kipindi cha Yesu ikafanyika hivyo. Kwa hivyo mfalme hakujua exactly date zenye Yesu alizaliwa. Viongozi wa madhehebu hawakujua exactly date.
Ndio naona wakaua watoto. Leo Wakristo wa leo wanasema Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba. Mlitoa wapi? Mlitoa wapi kama sikudanganyika? Mlitoa wapi? Angalia. Biblia haina evidence. Siku ya kuzaliwa kwa Yesu haiko katika maandiko. Mungu ameficha. Watakuja kuambiwa wale watakaorithi uzima milele. Yesu atawaambia nilizaliwa tarehe fulani. Lakini saa hii kwa historia ya dunia hakuna. Hakuna andiko. Angalia. Tunaona Yesu mwenyewe anapokuwa mkubwa anaambia wanadamu wafanye nini? Nisaidie kitabu cha Wakorintho, nafikiri ni wa pili ama wa kwanza, 11 mstari wake wa 24. Anapokuwa mkubwa anakufa, anaambia watu wakumbuke mauti yake. Yesu hajawahi sema wakumbuke kuzaliwa kwake. Hapana, anawaambia wakumbuke mauti yake, na watakapokumbuka mauti yake wakule kitu kinachoitwa Pasaka. Pasaka wanajikumbusha kuhusiana na kifo chake, lakini hakuna mahali alisema mkumbuke kuzaliwa kwangu. Hakuna. Soma hiyo andiko.
Wakorintho wa kwanza 11:23 inasema
24 ndio nzuri.
Inasema hivi, Naye akisha kushukuru,
Soma. Wakati Yesu alipochukua mkate akashukuru, akaumega, akasema nini?
akaumega, akasema, Huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu.
Akasema huu mkate unasimamia mwili wangu kwa ajili yenu.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ati nini?
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kwa hivyo tunakula mkate siku ya Pasaka kwa kukumbuka mwili wa nani?
Wa Yesu.
Kwa hivyo tunakumbuka kifo cha nani?
Cha Yesu.
Soma.
Inaendelea kusema hivi, na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe.
vivyo hivyo, Vivyo hivyo baada ya kula mkate uliosimamia mwili wake akatwaa kikombe, akisema nini?
akisema, Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Fanyeni hivi kila mnywapo.
Fanyeni hivi kila Fanyeni hivi kila Kwa hivyo tunakumbuka kuhusiana na kifo cha nani?
mnywapo. mnywapo. Cha Yesu.
Maana amesema, si ndio?
Ndio.
Lakini amewahi sema tukumbuke kuzaliwa kwake?
Hapana.
Angalia, leo Kristo amejiingiza mahali pa kusujudia na kuenzi mtu aliyekufa anaitwa Tamuzi, mtoto wa Nimrod, alizaliwa tarehe 25 Disemba. Leo anaenzi. Huyo sio Yesu. Walikuwa nafikiria ni Yesu. Hapana. Na ibada hiyo ilianza katika Babeli ya kwanza. Babeli ya Nimrod, mkewe akiwa Semiramis, wakazaa mtoto aliyeitwa Tamuzi. Angalia.
Inasema hivi Mhubiri 7:1.
Kwa hivyo wote ambao wanasherehekea hiyo siku wamekosea, wamekosea kusema ni siku ya Yesu. Wanasingizia uongo Yesu, na watakuja kuuliza siku ya mwisho. Ni afadhali kama umejua uachane nayo. Sikiliza, kwenye Biblia hii birthday zilizofanyika watu wa Mungu waliuawa. Ndio naona Mungu hajawahi zingatia birthday, hajawahi zingatia hiyo kitu. Sikiliza vile anasema Mhubiri 7 mstari wa kwanza.
Inasema hivi, Heri sifa njema kuliko mara mzuri.
Soma. Heri sifa nzuri kuliko Mariam.
Na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Heri siku ya kufa kuliko Heri siku ya kufa kuliko Ndio naona Yesu anakumbusha watu siku ya kufa si ndio?
siku ya kuzaliwa. siku ya kuzaliwa. kwake, Ndio.
Kwa hivyo ni heri siku ya kufa kuliko siku si ndio?
ya kuzaliwa, Ndio.
Wakati mtu amekufa, watu watakapoenda pale watajifundisha wajue, ameenda, kumbe hata mimi hivi ndio nitapitia. Anakumbuka Mola wake, si ndio?
Ndio.
Lakini wakienda kwa birthday wanafanya nini? Si ni sherehe?
Ndio.
Ni sherehe saa yote, si ndio?
Ndio.
Kanungo kanungo, si ndio?
Ndio.
Yori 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 yori, kwa birthday party wanasherekea. Angalia, wanapelekewa zawadi, wanatumia vibaya pesa zao. Angalia, Mungu hajawahi support vitu kama birthday. Hapana. Birthday zenye zimefanyika kwa Biblia, angalia. Hebu malizia hiyo andiko kwanza. Angalia. Soma. Kwa hivyo ni heri ukimbie kitu kinaitwa birthday. Na kama utafanya birthday, ufanye kwa njia inayofaa. Angalia. Birthday, wakati unamfanyia birthday mtoto wako, mwambie Mungu muonyeshe Mungu aliyemuongeza hiyo mwaka. Mfundishe neno la Mungu. Zawadi ambazo mtoto huyu ameletewa labda na wazazi wake wengine, marafiki, nani, hizo zawadi zitumike kushare na watu ambao hawajiwezi. Ajue ya kwamba vyote vinatoka kwa Mungu, ajifundishe. Hiyo ndio inaweza kawa sawa. Lakini atamejiwekea mwenyewe, unamfundisha ubinafsi, hataelewa hata Mungu aliyemwongezea hiyo mwaka. Sikiliza, Soma hiyo.
Inaendelea kusema hivi: heri kuiendea nyumba ya matanga
Heri kuendea nyumba ya matanga
kuliko kuiendea nyumba ya karamu.
Kuliko kuendea nyumba ya karamu, karamu ya birthday, si ndio?
Ndio.
Angalia. Nisaidie, kitabu ni cha Mathayo 15 mstari wake ni wa 8. Birthday iliyofanyika ndani ya Biblia, mtumishi wa Mungu mmoja aliweza kuuawa, anaitwa Yohana Mbatizaji, kichwa kikaenda. Nayo yote yalianzia kwa birthday. Angalia birthday ya mfalme Nimrod, mfalme Herode. Soma hiyo.
15 Mathayo
mstari wake ni wa 4, anzia mstari wa 4.
Inasema hivi: kwa kuwa Mungu alisema.
15 ama ni 14, angalia 14. Angalia, alitaka kumuua mfalme, alitaka kumuua Yohana Mbatizaji, lakini akaogopa watu. Angalia, ni hiyo.
Ndio.
Soma.
Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana.
Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga, akamtia gerezani
akamfunga, akamtia gerezani, kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye.
Maana Yohana alimkemea akamwambia, wewe Herode, umechukua mke wa ndugu yako, hiyo ni makosa. Yohana alikuwa ni shujaa, akakemea akamwambia, hiyo haiwezekani, rudisha mke wa ndugu yako. Lakini alipomkemea hivyo, mfalme Herode alimfunga akamweka ndani kwa gereza. Alafu
kwa sababu Yohana alimwambia si halali kwako kuwa naye,
sio halali wewe kuwa na mke wa ndugu yako. Soma.
Naye alipotaka kumuua,
lakini alipotaka kumuua Herode, Yohana Mbatizaji, aliogopa watu,
aliwaogopa watu, maana walimuona Yohana kuwa nabii,
maana walijua Yohana ni nabii. Soma.
Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, Ndio.
ati nini? birthday, si ndio? Birthday party ya mfalme Herode, nini ilitendeka? Soma.
Binti Herodia alicheza mbele ya watu.
Kumbe kwa birthday watu wanafanya nini?
Wanacheza.
Binti Herode akafanya nini?
Akacheza mbele ya watu, watu.
akacheza mbele ya Alafu
akampendeza Herode,
akampendeza mfalme Herode.
Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba,
mfalme alipoona mtoto wake anacheza akahapa kwa kiapo akisema nini?
Hatampa lolote atakaloliomba.
Akamwambia, mwanangu, umenipendeza, omba chochote utakacho nitakupatia. Halafu
naye huku akichochewa na mamaye,
lakini msichana alipoambiwa haombe alikimbia kwa mama yake. Dadi akakimbia kwa mama yake. Dadi ameniambia niombe chochote, mama unaona nipewe nini? Dadi ameniambia niombe chochote. Akaenda kwa mama yake. Sikiliza, mama yake akamwambia nini?
Akasema, nipe hapa katika kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
mama yake kasema, Nenda ambie baba yako akupatie kichwa cha Yohana Mbatizaji. Alikuwa na chuki huyo mwanamke, maana mumewe alikuwa amekemewa, amefanya makosa. Angalia. Kwa hivyo akasema kichwa cha Yohana kiletwe hapa. Angalia, mtoto akarudi kwa babaye akamwambia, umeniambia niombe chochote, nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mfalme Herode akaghadhabika, hakujua ya kwamba birthday party yake inaweza ikaleta mashida, inaweza ikasababisha madhara, hakujua. Angalia, Yohana akakatwa kichwa akapelekewa. Sikiliza, angalia kwenye birthday katika Babeli. Babeli ni fundisho kutoka Babeli. Angalia, sikiliza. Tarehe 25 si siku ya kuzaliwa kwa Yesu, sio birthday ya Yesu, ni ya mtoto anayeitwa Tamuzi. Kama kuna mtu atasema ni ya Yesu, tunaomba andiko, tunaomba andiko. Hakuna mtu anajua miaka ya Yesu, hakuna, hakuna. Miaka ambayo wanadamu wanajaribu kuhesabu ni baada ya Yesu kufanyika mwili. Sikiliza, wanasema miaka 33. Lakini hiyo miaka 33 hawajui exactly date yenye Yesu alizaliwa, hata alipofanyika mwili. Hata alipozaliwa na Mungu, kabla afanyike mwili azaliwe na Mariam, hakuna mtu anajua. Hiyo ni siri ya Mungu. Maandiko yanasema amezaliwa siku za milele, siku za milele, dateless, siku za milele. Haijataja. Angalia, hata baada ya yeye kuvaa mwili wa mwanadamu akazaliwa na Mariam, bado Mungu alificha. Sasa tunapoingia katika Babeli ya pili, unaposoma Danieli 1 mstari wake ni wa kwanza, angalia kwa haraka, dakika kama 10 hivi tumalize.
Alafu kesho tutaweza kuendelea na tunazidi kuwakaribisha kwa ajili ya kujifundisha siri zilizofichika, siri ambazo wachungaji wengi hawawezi wakatamka. Wanaogopa maana watakosana na washirika wao, watakosa sadaka. Ati mshirika mpasta wako akwambie wachana na Christmas, si atakosa sadaka Si atakosa mshirika Si ndio?
kabisa? kabisa? Ndio.
Lakini ni heri nikwambie ukweli. Ukiamini ni sawa, ukikataa shauri yako. Sikiliza. Leo viongozi wengi wa madhehebu wamekalia kweli kwa sababu ya kutetea tumbo zao. Usifikirie ati ya kwamba wote wanataka tu uende mbinguni kama vile unavyofikiria. Hapana, wengine hawana haja na maisha yako ya kiroho. Yeye ako pale kwa ajili ya wewe umletee sadaka tosha. Mambo mengine hata kufundisha. Na ukijaribu kuuliza uliza atakukemea, atakwambia wewe ni kama uko na mapepo ya maswali. Ndio naona hapa tunapeana uhuru wa watu kuuliza, waelewe nini maana ya kweli. Waulize swali lolote. Soma andiko.
Kitabu cha Danieli 1:1 inasema, Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu,
soma. katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake
Yoakimu, mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli.
mfalme wa Yuda, Kwa hivyo Babeli ya pili ni utawala wa Nebukadneza.
Wa Nebukadneza.
Babeli ya pili. Tunaona katika Babeli ya pili hapa pia ndio kulisimamishwa sanamu. Mfalme akasema watu waabudu. Kwa hivyo kwa Babeli ya pili sanamu ilisimamishwa. Angalia Babeli ya kwanza, fundisho la uongo la Tamuzi kuzaliwa tarehe 25 likaanzishwa duniani. Kwa hivyo ukisikia Babeli, neno Babeli ni mafundisho ama machafuko ambayo hayaelewani na mafundisho ya Mungu, ni uongo wa shetani kama vile alivyodanganya watu. Na leo Wakristo wengi wamepokea mafundisho ya Babeli. Aya, sikiliza. Babeli ya kipindi chetu, Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza. Angalia, Babeli ya kipindi chetu ni hatari kuliko hii, kuliko hii. Na nakuonyesha saa hii wanaamini nini Babeli yetu ya leo. Soma verse 3. Soma.
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Weka huyo mnyama. Akanichukua kwa roho hata jangwani.
Nikamwona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru.
Na mnyama huyo amejaa majina ya makufuru.
Ya makufuru.
Alafu
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Mnyama huyo alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Naye alikuwa amebeba mwanamke. Alafu
na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau.
Soma.
Na nyekundu.
Alafu
amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
Soma.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
kilichojawa na machukizo, na machafu ya usherati wake.
kilichojawa na machukizo Twende.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina la siri alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba, Wa makahaba.
limeandikwa, Babeli mkuu, mama wa nani? Kwa hivyo Babeli ya kipindi cha mwisho si Babeli ya kuonekana. Maandiko yamesema ameandikwa neno la siri, neno la siri, neno la siri. Babeli mkuu, mama Kwa hivyo Babeli yetu ndio hii sasa, ndio hii Babeli ya kipindi cha mwisho inajulikana kama spiritual Babylon.
wa makahaba.
Spiritual Babylon. Sikiliza, ako na kikombe. Hebu rudi verse 2 juu, angalia. Ako na kikombe na ndani ya kikombe chake ni machukizo. Si ukweli kwa hapa, sio haki, ni machukizo na uchafu ya washarati wake. Soma hiyo andiko.
Ambaye wafalme wa nchi wamezini naye.
Lakini wafalme wote wa nchi wamezini na huyo mfalme.
Nao wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo.
Na hao wakao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wake. Sikiliza, wamelewa. Wamelewa mvinyo wake. Wamelewa mvinyo wake. Wamelewa. Angalia, raia wamelewa, hata wenyeji wa eneo hili wamelewa mvinyo wake. Angalia, wafalme wa nchi wamezini naye, yani wamefanya mkataba naye. Wamesema mama yetu, tuko pamoja na wewe, tuko pamoja na wewe. Raia nao wamekunywa kwa kikombe chake, wamekunywa machukizo. Jana tukaweza kuona mwanamke maana yake nini. Tulisoma kitabu cha Waefeso, hebu rudia labda Tunaweza tukarudia tu watu wakamate vizuri haya maneno ili tunapopiga hatua waelewe. Na kesho usikose. Kesho tunaangalia machukizo na machafu ya washarati wake, pia na makufuru. Nini maana yake ya makufuru? Kesho tutaingia hapo. Angalia. Sasa hivi nitaweza kufanya tu introduction na kuwarudia tu kwa yale ya jana. Angalia, maana stima zimetukosea sana. Angalia, soma hii andiko.
Inasema hivi Efeso 5:25.
Nasema nini?
Enyi waume wapendeni wake zenu,
Enyi waume pendeni wake zenu
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa,
kama Kristo naye alivyolipenda Soma.
kanisa, Akajitoa kwa ajili yake,
Akajitoa kwa ajili ya kanisa.
32 inasema, Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Soma. Siri hiyo ni kubwa, Kwa hivyo siri ya mwanaume kumpenda mke ni siri lakini Paulo anasema ananena habari ya Kristo na nini?
kubwa, Na kanisa.
Kwa hivyo mwanamke anasimamia Mwanamke anasimamia Na mwanaume ambaye anafaa kuwe mume wa kanisa ni nani?
kanisa. kanisa. Ni Kristo.
Wakolosai nafikiri ni 1:18. Sikiliza. Kristo ni Bwana. Mnasemanga Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Niliokoka tarehe fulani. Yesu ni Bwana wa maisha yangu. Mke wake ni nani? Mke wa Kristo ni kanisa, congregation, ambayo wamekubali kulishwa chakula na Kristo. Kazi ya mume ni kulisha boma yake. Kristo analisha kanisa. Kanisa linafaa liwe na chakula cha kiroho, mafundisho kutoka kwa mume wake ambaye ndio Kristo. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi, naye ndiye kichwa cha mwili.
Kristo ndio kichwa cha mwili,
yaani cha kanisa.
Kristo ndio kichwa cha Kama vile mwanaume ni kichwa cha nyumba, kichwa cha
kanisa. cha nyumba, mwanamke, Ndio.
si ndio? Kristo ni kichwa cha Kristo ni kichwa cha Hivyo.
kanisa. kanisa.
Kwa hiyo mwanamke anasimamia Lakini mwanamke huyu ameitwa kahaba.
kanisa.
Kwa nini aitwa kahaba? Nisaidie, kitabu ni cha Warumi 7 mstari wake ni wa pili. Warumi 7 mstari wake ni wa pili. Kwa nini haitwa kahaba? Soma hiyo.
Warumi 7:2 inasema hivi. Ndugu zangu, inasema kwa maana aliye na mume,
mwanamke mwanamke aliye na mume
amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai.
Wakati mume wako hai, huyu amefungwa na sheria.
Na sheria.
Soma.
Bali akifa yule mume,
lakini mume akifa,
amefunguliwa ile sheria ya mume.
Huyu mwanamke amefunguliwa kwa sheria ya Inamaanisha anaweza kaoleka, lakini kama mume wako hai, kama mume wako hai hawezi oleka, maana wanafunganishwa kwa sheria mume na mke.
mume.
Sikiliza, soma.
Basi wakati awapo yu hai mumewe,
lakini wakati mume wako hai,
kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi.
Kama akiwa na mume mwingine anaitwa Anaitwa Na huyu ameitwa mzinzi, si ndio?
mzinzi. mzinzi. Ndio.
Ameitwa kahaba, kahaba, mzinzi. Inamaanisha huyu alifanya ukahaba wakati mume ambaye alifaa kuwa mume wake bado ako hai, huyu akatoroka mume Sasa mume wake ni nani huyu?
wake.
Anasikilizanga nani? Anakula chakula cha nani? Maana ameitwa kahaba, si ndio?
Ndio.
Na tumeelewa mwanamke ni nini?
Ni kanisa.
Kanisa, kanisa. Kwa hivyo hili ni kanisa la uongo, kanisa kahaba, kanisa kahaba, kanisa la uongo. Kwa hivyo kama kuna makanisa za uongo duniani zilianzia hapa, na tukaona jana pia kuna mwanamke mwingine mwenye mavazi meupe, mavazi safi, aliyesimamia kanisa la Mungu, kanisa safi la Kristo. Angalia sasa, huyo anaitwa kahaba, mume wake ni nani? Ina maana ameacha Kristo hawe mume wake, amekimbia kwa mume mwingine. Ufunuo 13 mstari wake ni wa kwanza.
Ufunuo 13 mstari wa kwanza inasema hivi:
Mume wako ni nani wewe?
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari.
Si ni huyu mnyama?
Ndio.
Soma.
Mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
alafu na juu ya vichwa zake ana vilemba 10,
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Hakuna majina ya makufuru, hiyo tutaangalia kesho. Soma.
Na yule mnyama niliyemwona, alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya ndovu,
yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake kama miguu ya ndovu,
na kinywa chake kama kinywa cha simba,
na kinywa Chake kama kinywa cha simba.
Yule njoka akampa nguvu.
Kwa hivyo yule ambaye amepatia huyu mnyama nguvu anaitwa nani?
Joka.
Joka akampa nguvu na kiti.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi.
Akampa nguvu na kiti chake cha
Cha enzi na uwezo mwingi.
Joka ni nani? Ufunuo 12 mstari wake ni wa 7.
12:7 inasema, Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Sikiliza. malaika Wakapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Soma.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Bali
yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
hata Kwa hivyo ukisikia joka ni nani?
Ni Ibilisi na Shetani.
Na huyu amepewa nguvu na joka, amepewa kiti na joka, inamaanisha amepewa joka, amepewa kiti na shetani.
Na Shetani.
Kwa hivyo mume wake ni nani?
Ni Shetani.
Shetani huyu alikimbia Kristo kuwa mume wake, akakimbia kwa shetani.
Kwa Shetani.
Kwa hivyo watu wasitarajie mafundisho ya kweli kutoka kwa hiki kikombe. Hapana. Ndio unaona Kristo ako na kikombe chake, huyu naye ako na kikombe Kwa hivyo tunafaa tukunywe ndani ya kikombe cha Kristo.
chake.
Haufai kukunywa ndani ya kikombe hiki cha huyu mwanamke kahaba. Wote ambao watakunywa ndani ya hiki kikombe, kikombe kinasimamia mafundisho, imani, imani. Mafundisho yatakayotoka hapa. Maandiko yalikuwa yamesema haje katika Ufunuo 17 mstari wake ni wa 4. Maandiko yalisema ndani ya kikombe chake kumejawa machukizo na wachafu ya washarati wake, yaani mafundisho ya uongo. Na Wakristo wengi wamebebwa hapa, wengi. Yaani wamebebwa hapa, hapa, hapa. Hapa ndio wamebebwa, wanakunywa uongo. Wewe kuja kuja hapa kesho na kesho kutwa utaona. Tutaanza kufundisha uongo wa kikombe cha mwanamke kahaba, jinsi ambavyo watu wamekunywa, watu wamelewa na hawana habari. Kanisa hili limenasa wengi, kanisa hili limenasa wengi. Limenasa wengi kanisa hili. Kanisa hili, angalia. Na ni kanisa ambalo limebebwa na mnyama. Mnyama maana yake mfalme. Kwa hivyo hii ni church and state. Church and state, kanisa la kifalme, kanisa la kiserikali, kanisa la kiserikali. Angalia. Angalia. Hatufai kunywa ndani ya kikombe chake. Tunafaa tukunywe ndani ya kikombe cha Kristo peke yake. Mtu yeyote ambaye ataweka mdomo hapa hapa akunywa haya mafundisho, ana bingu, ana uzima wa milele, ana uzima wa milele. Angalia, ni mvinyo wa ambao ni machafu na machukizo ya washarati ya huyu mwanamke. Angalia, na huyu mwanamke kuna watoto. Hebu msaidie Ufunuo 2 ninapomalizia pale. Kesho ndio tutaingia kwa vitu vizito vizito, usikose hapa. Kesho tutaangalia machukizo yake na makufuru, na tumfunue huyo mfalme na kanisa lake. Tutalifunua siku ya kesho, usikose. Hizi tutaangalia kesho, maana masaa imeenda sana. Wacha tugusie huyo mwanamke anaitwa Jezebel wa kipindi cha mwisho. 2 mstari wake ni wa 18. Soma Ufunuo wa Yohana soma.
18 inasema, Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika.
Haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu.
Haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu.
Yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto.
Soma.
Na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana.
Soma 19.
19 inasema hivi. Nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako.
Alafu
tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
20
Inasema hivi, lakini nina neno juu yako.
Mungu ako na neno juu yako,
ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
ya kwamba umemrudia yule mwanamke Huyu mwanamke anaitwa Yezebeli kwenye kitabu cha Ufunuo 17.
Yezebeli.
Angalia, tunaposoma historia ya Yezebel original, Yezebel original kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, aliweza kuanzisha Yerusalemu, aliweza kuanzisha Israeli, samahani, alianzisha Israeli, akaleta mungu mgeni, akaleta mafundisho bandia. Elia akafunga, mvua haikunyesha miaka 3.5. Chanzo ilikuwa ni Yezebeli wa kipindi kile. Hata kipindi chetu Yezebeli huyu Ameanzisha dunia. Huyu ndiye amefanya corona na mambo imekuwa ngumu ulimwenguni, Yezebeli wa kipindi chetu. Lakini Wakristo wengi hawana habari, hawamjui. Watu wamerudi kwa huyu Yezebeli, Zabeli wa kipindi cha mwisho. Malizia hiyo andiko.
Yeye ajitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu.
Huyu ndiye amefungua mashule. Angalia, anafundisha manabii wa leo. Angalia, leo ili watu wakuwe wachungaji lazima akuwe na certificate, si ndio?
Ndio.
Asome theology, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Mwenye alifungua shule na mwenye alikuja na hiyo mpango na huyu mwanamke ati anafundisha watumishi wa Mungu. Huyu. Sikiliza, soma.
Inasema hivi, ajitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu, na kuwapoteza.
alafu Lakini anapowafundisha si ati anawafundisha waelewe, ni kuwapatia mafundisho ya kuwapoteza, Soma.
ya kuwapoteza. Ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Anawapatia mafundisho ya kuwakaribisha kwake, ya kuwavuta watu waende kwake, waendelee kutoa sadaka kwa masanamu, Alafu
Kwa masanamu. nami nimempa muda ili atubu.
Lakini Yezebeli wa kipindi cha mwisho amepewa muda ili atubu,
wala hataki kutubia uzinzi wake.
Rudisha huyo mwanamke. Lakini huyo Yezebeli hataki kutubia matendo yake. Alafu tazama,
tazama, nitamtupa juu ya kitanda.
Mungu anasema nitamtupa juu ya kitanda,
nao wazinio pamoja naye,
na wote ambao wanazini naye
wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake.
Watapata dhiki kubwa. Kwa hivyo sasa hivi unapomsoma na umuelewe, tubu kama ulikuwa umeweka mdomo hapa, kama ulikuwa umelewa mafundisho yake, tubu. Maana Mungu muda huu amepeana watu watubu, na bado anamlilia huyu mwanamke aache mateso ya mafundisho yake, amkumbuke mume wake wa kweli, lakini hataki. Mungu anasema atamtupa juu ya kitanda. Halafu
nami nitawaua watoto wake kwa mauti.
Na kuna watoto wake ambao wamemrithi, wanafundisha watu, wanaendelea kuaminisha watu mafundisho na machukizo ya washarati wake ambayo yanapatikana kwenye kikombe. Watoto wake Mungu anasema nitawaua. Alafu
na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo.
Kumbe sio watoto tena, ni makanisa.
Ni makanisa.
Kumbe sio watoto tena, ni makanisa.
Ndio.
Ati nini? Na makanisa yote,
na makanisa yote ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo.
watajua Kwa hivyo watoto wake wanasimamia Kwa hivyo hili ni Tutakuja kulijua kesho, tutakuja kulijua kesho.
makanisa. kanisa.
Angalia. Hili kanisa pamoja na watoto wake, like mother like daughter, si ndio? Tutaweza kujua kwa nini watoto wake waangamizwe, maana walirithi tabia za mama. Angalia, kesho usikose, tutaingia hapo Mungu akitujalia. Naomba tuweze kuomba alafu tumalizie hapo, na nitakaribisha mtumishi Collins aweze kutufungia kwa ombi. Karibu sana mtumishi, tufungie kwa ombi. Angalia, kesho tutaingia hapa. Kesho tutaangalia watoto wake, maana tumeambiwa watoto wake ni
makanisa.
Lazima tujue hayo makanisa, na pia lazima tujue huyu, lazima tumjue. Karibu mtumishi, uweze kutufungia kwa dua. Karibu yeni watu wa Mungu kwenye uwanja huu kwa ajili ya kujifundisha ukweli wa Biblia, na Mungu awabariki.
Amina, amina.
Asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kipindi kizuri cha kumwangalia mwanamke kahaba, na tukaambiwa mwanamke ni kanisa.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.